Kwenye hii sura ya 27 ya kitabu cha Mwanzo, na kama umefuatilia kwa makini utakuwa umesikia na utakuwa umedokoa dokoa baadhi ya mambo. Lakini kabla sijaanza hiyo chapter, nataka niguse vipengele fulani kwenye sura ya 25 na sura ya 26, alafu baadaye nije hapo. Kwenye sura ya 25 mstari ule wa 21 anasema, Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Sasa hapa nazidi kumuona Isaka akiwa mwanaume au mume anayeweza kutekeleza majukumu yake vizuri, kwa sababu Rebeka ni tasa, lakini humuoni Rebeka akisumbuka na utasa wake. Unamuona mume wake ambaye Isaka ndiyo anasumbuka na utasa wa nani? Wa Rebeka. Anaonyesha kujali, anaonyesha kubeba tatizo, na anakwenda mpaka mbele za Mungu kwa sababu ya tatizo la mke wake. Ni mwanamume anayejali mkewe, ni mume anayebeba yale mambo yanayompa shida mkewe. Lakini nataka tujiulize swali tu leo hii, sisi ni wanaume wa design gani? Tuko kama Isaka? Leo hii unaweza ukaona wakina mama ndio wanahangaika na matatizo yao na wanaume hawaonekani. Wakina mama wanahangaika kwa nabii mmoja baada ya mwingine, katoka kanisa hili kaingia lile, katoka, yani wanateseka wao wenyewe. Lakini baba anakula bata tu, matatizo ya mkewe sio matatizo yake. Lakini sivyo ambavyo tunaona kwa nani? Kwa Isaka. Isaka tatizo la mke wake ni tatizo lake. Biblia inasema akamuomba Mungu, akamuomba Mungu, akamuomba Mungu kwa ajili ya tatizo la mke wake. Leo hii wewe baba na nyinyi vijana mnaochipukia sasa hivi mnaochipukia, anasema hakwenda kwa mganga wa kienyeji, hakwenda kwa baba mkwe, hakwenda sijui kwa mama mkwe, anasema alikwenda kwa Mungu. Wewe mwanaume wa leo unakwenda kwa nani juu ya matatizo ya mkeo? Kwanza matatizo ya mkeo ni matatizo yako, unayaona hivyo. Lakini kama unaona hivyo, unayapeleka kwa Mungu au unamuacha mama tu yeye ndio kiguu na njia, kazunguka huku kazunguka huku? Hapana, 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 hapana. Tufuate mfano wa Isaka. Na unajua Isaka is a type of Christ, ni mfano wa Yesu Kristo. Na Rebeka ni mfano wa bibi harusi, ni mfano wa kanisa. Yesu alilipenda kanisa, bibi harusi ambaye ndio sisi, na anateseka, anachukua mahitaji yetu anayapeleka kwa Baba, anayapeleka kwa Baba. Na Isaka hali kadhalika akiwa mfano wa Yesu Kristo na Rebeka akiwa ni mfano wa kanisa wa bibi harusi, anachukua matatizo ya Rebeka anayapeleka. Mwanaume ni mtu wa kubeba, wa kubeba maumivu ya kihisia, ya kimwili, ya kila hali ya mkewe na kuyapeleka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni moja. Lakini kwenye sura ile ya 26 ule mstari wa 14 tunaona pale Isaka alipokuwa, Biblia inasema ameongezeka na kustawi, Wafilisti wakamhusudu. Wafilisti walifanya nini? Wakamhusudu. Neno kuhusudu lina maana mbili. Nilikuwa namsikia Mzee Mwinyi alikuwa anasema anamhusudu sana Magufuli. Hata lina maana mbili, hata mimi nakuhusudu sana wewe bwana. Akasema maana ya kwanza, husuda inaweza kuwa kama chuki.
Chuki. Lakini ya pili ni ile kumpenda mtu, yani kumuadmire, unamuadmire anavyotenda mambo, anavyofanya vitu, unamuadmire, unamuhusudu. Kwa hiyo hawa mabwana hawa Wafilisti hawa walimuonea husuda Isaka kwa sababu ya kufanikiwa kwake na kustawi kwake, walimuonea chuki. Kwa hiyo kuna visima ambavyo baba yake alivichimba Ibrahim, wale walikuja wakavifukia, wakavifukia kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya husuda. Hawakutaka Isaka anufaike na mali ya urithi ya baba yake. Na visima vile vilikuwa vinatoa maji, na unajua maji ni ishara ya uhai, ni ishara ya uzima, ni ishara ya ustawi. Wale hawakupenda Isaka aweze kuhudumia watu, watu wapate maji, wapate ustawi, wabarikiwe. Waliona kama Isaka atapata jina sana, wakafukia vile visima, wakafukia. Nataka nikwambie hivi, mafanikio yoyote yanayokuja kwenye maisha yako, shetani atainua watu tu wa kutaka kufanya nini? Kuyazima. Kwa sababu kufanikiwa kwako wewe kutakuwa ndio neema kwa wengine, kutakuwa ni ustawi kwa wengine. Shetani akitaka kuzuia hilo, atahakikisha anaua kila lile fanikio ambalo Mungu angetaka kukufanikisha. Lakini ukiangalia mstari wa 16, sura ya 26, hao mabwana wakafika mahali wakaona hawamuwezi tena Isaka. Unajua mtu aliyebarikiwa huwezi ukamfanya asibarikiwe. You can't take away the blessings. Mtu ambaye Mungu amemtamkia baraka, mtu ambaye Mungu amemkusudia, yani huwezi. Wazaramo na misemo yao wanasema wa mbili havai moja. Aliyevalishwa mbili bwana huwezi kumvisha moja hata siku moja. Hata siku moja. Mungu kamvisha mbili, ukasema mimi nataka nimvue avae moja. Haiwezekani, haiwezekani. Wa mbili havai moja. Ni misemo ya Kiswahili sio, lakini ina maana sana. Wa mbili havai moja. Aliyepewa moja kapewa moja, na aliyevishwa mbili huwezi kumvua ukamwacha na moja, hapana. Mungu alimkusudia kwa makusudi yake kwamba huyu atavaa mbili. Walivyoona wameshindwa kumvua ili abaki na moja, wakaamua kumfukuza. Ambia Bwana wewe toka. Biblia inasema, inarekodi vizuri kabisa, kwa sababu waliogopa nguvu zake. Waliogopa nguvu zake. Na haya mambo ndugu zangu yapo. Wafanyakazi wenzio kazini wakiogopa nguvu zako, uwezo wako wa utendaji, kibali ulicho nacho, uwezo wako, uhodari wako na umahiri wako katika kutenda mambo. Wakiogopa hivyo, wanaweza kwa kufanyia mizengwe mpaka ufukuzwe kazi. Wanaweza kwa kufanyia mizengwe uondolewe hapo. Lakini nataka nikwambie usiogope. Usiogope. Watu wa design hii walikuwepo hata wakati wa Isaka, walikuwepo. Wachungaji wenzio wakiona kwamba una neema, Mungu anakutumia, unafanya vizuri, watafanya mizengwe, wakuharibie, waharibu kazi yako. Lakini usiogope. Isaka yeye alichofanya, alikuwa na Mungu tu, akaondoka. Biblia inasema watu wake wakachimba kisima kikatoa maji. Wakaja wale Wafilisti wakasema kwamba hiki ni kisima cha kwetu. Kisima cha kwenu vipi na hiki kisima tumekichimba sisi? Isaka akawaachia. Wakaenda kingine wakachimba kikatoa maji bila haya, wakasema iko nacho cha kwao. Yaani uone watu waovu. Lakini akaenda cha tatu akachimba, wale mabwana ndio wakaona haya, wakakiacha. Isaka akasema sasa Bwana amenifanyia nafasi. Mimi nakwambia hivi, usicheze na mtu ambaye Mungu amemwekea kipawa ndani yake kwa makusudi ya kimungu.
Huwezi ukazima namna, huwezi ukazima namna, huwezi ukazima. Kila walipong'ang'ana wakasema hiki ni cha kwetu, akaambia sawa, chukueni. Akaenda mahali pengine akachimba, wanakuja wanasema sawa, chukueni. Mtu mwenye kipawa mtamfukuza kanisa hili, akienda lingine litachipua. Mtamfukuza hii, akienda mahali pengine patachipua. Mtamfukuza hapa, akienda mahali pengine patachipua. Ndio maana Biblia inasema wakati Sauli anashindana na Daudi, soma Biblia yako vizuri. Biblia inasema nyumba ya Daudi iliendelea kustawi na kuimarika, nyumba ya Sauli ilifanya nini? Iliendelea kudhoofika. Iliendelea kudhoofika. Kwa hiyo usije ukaogopa mambo haya. Nyinyi mnaochipukia chipukia sasa hivi, sisi wenzenu kidogo tuna ukomavu kidogo, tumeshachukiwa sana, tumeshakanyagwa sana, tumeshagaragazwa sana, lakini tumeprove kwamba mahali ambapo kuna kipawa Mungu ameweka, mahali ambapo mtu anatembea na Mungu, huwezi ukafisha iko kipawa. Hapana, kwa sababu kipawa ni kitu cha thamani, Biblia inasema machoni pake aliye nacho. Huwezi ukakifukia, kwa sababu Mungu anakileta kwa ajili ya watu. Mungu anakileta kwa ajili ya watu. Visima vile ni kwa ajili ya kuwanufaisha watu. Nyinyi mnakwenda mnafukia, mnakwenda mnafukia, mnaharibu mambo mazuri kwa sababu ya chuki tu. Mnawaharibu watu wazuri Mungu aliowatengeneza kwa sababu ya wivu tu. Haya mambo yapo makanisani, yapo kwenye ufalme wa Mungu. Lakini sisi tuko kwenye Bible study ili kuyaelewa haya na kumwambia Mungu tusaidie. Tusaidie. Ukipigwa vita usikate tamaa, kama Isaka ambavyo hakukata tamaa, maana angesema sichimbi tena. Lakini cha kwanza kwanza vile vya baba yake wamefukia. Kachimba wamempora, akasema hapa hakuna shida, hakukata tamaa. Kachimba kingine wakasema cha kwao, hakukata tamaa. Na uoni kwamba anagombana nao. Akachimba cha tatu, wale jamaa wakasema, wakaona haya sasa. Akasema Bwana amenifanyia nafasi. Bwana asifiwe sana. Hao mabwana ukisoma tena kule mbele, wakaja wakaona sasa huyu bwana tumemshindwa. Sasa hapa nini? Twende tukafanye agano naye, tukafanye makubaliano naye. Wakaenda bila haya. Isaka anamwambia vipi tena, mbona mmekuja, si mlinifukuza? Wakasema Bwana, tumethibitisha bila haya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Tukaona kwamba tuje tufanye nini? Tujisalimishe tu, tufanye maagano. Nakwambia hivi, Waswahili wanasema hivi, mwisho wa ubaya ni nini? Ni aibu. Usiogope mtu kukufanyia ubaya, lakini mwisho wa ubaya ni aibu. Watakuja na kukwambia Bwana tusamehe, Bwana hatukujua, tulifanya hivi tu kwa chuki, kwa husuda, tusamehe. Na unaona Isaka mtoto wa watu hana hiana, anaambia mimi nilishawasamehe tu, okay? Kabla hata mja tena mimi nilishawasamehe. Anaweka maagano naye, anakubaliana nao, anaondoa zile tofauti, na baada ya hapo wanakwenda wanachimba mahali pengine, kinapatikana kingine tena. Hiyo unaona baraka katika kuachilia, baraka katika kusamehe, baraka katika kutokuweka uchungu. Anafanya nao mapatano, wanakwenda hatua chache, wanachimba, kinaibuka kingine. Usicheze na mtu aliyobarikiwa na Bwana. Kwa hiyo usiwekeweke uchungu wa juu ya watu. Hapana, we mtakase Bwana moyoni mwako, mtakase Bwana. Watu wamekusemea vibaya, bia hewala, Mungu ndio unajua. Wamekusingizia, mwambie Mungu ndio unajua. Wamekudhulumu, mwambie Mungu ndio unajua. Lakini watashangaa, watashangaa. Haya mambo tunayaona kwa Isaka, lakini pia tunayaona kwa Yusufu. Tutaona huko mbele tunakokwenda, kwa sababu tunachambua kitabu cha Mwanzo, tutaona kule mbele tunakokwenda. Lakini tunapoingia sura ya 27, sura yetu ya leo, Isaka anamuita mtoto wake mzaliwa wa kwanza, Esau. Anamwambia achukue podo lake sijui na upinde wake, aende akamletee mawindo Akamfanyie chakula kitamu kwa jinsi apendavyo yeye Isaka. Chakula kitamu. Nilikwambia kwamba baba ni chanzo almost cha everything, chanzo cha kila kitu. Isaka akitambua kwamba yeye ni chanzo cha baraka kwa mtoto wake, anamwambia nenda kawinde, lete chakula kitamu ili nikubariki. Anatambua Isaka wajibu wake kama baba wa kuachilia baraka kwa watoto wake. Wewe baba leo unaachilia nini kwa watoto wako? Unaachilia vitu gani kwa watoto wako? Isaka anatambua wajibu wake wa kuachilia baraka. Anamwambia mtoto wake fanya 1, 2, 3 ili roho yangu ikubariki. Sasa nikajiuliza kuna uhusiano gani kati ya baraka na chakula kitamu anachokipenda yeye? Kwani asingeweza kumbariki bila chakula kitamu? Si mtoto wake? Ngemwambia njoo hapa nikuachilie baraka, lakini anambia kabla sijakubariki lete chakula kitamu, chakula kitamu kitengeneze kwa jinsi nipendavyo mimi, yani jinsi atakavyofurahia, anavyopenda yeye. Tengeneza kwa jinsi ninavyopenda mimi ili nikubariki. Bwana John, peleka chakula kitamu. Sio chakula tu, usipeleke chakula tu. Chakula tu, kila mtu anaweza kupeleka chakula. Anaambia chakula kitamu kwa jinsi ile mimi ninafanya nini? Ninapenda. Sasa nimekwambia Isaka ni type ya Yesu Kristo. Na baraka yoyote kutoka kwa Yesu Kristo lazima liwepo tendo la imani ili upate baraka kutoka kwa Yesu Kristo. Tendo la imani linaloonyesha mapenzi yake. Ndiyo maana hata Mungu alimwambia Ibrahim, mchukue wewe mwana wako, mwana wako mpendaye, mwana wako wa pekee Isaka, kitu kizuri unachokipenda mtolee hicho Mwenyezi Mungu. Ndio msingi wake. Na Isaka anamwambia unifanyie mawindo, kachukue mawindo, unitengenezee chakula kitamu kwa jinsi ninavyoipenda. Na ukiangalia pia mstari wa 8 hali kadhalika mambo yanakuwa ni yale yale. Mstari ule wa 8 anasema kuanzia pale anasema basi mwanangu, huyu ni Rebeka sasa anamwambia Yakobo, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, walio wema, walio wazuri, ukalete ili tutengeneze chakula kizuri, upeleke kwa babao. Upeleke kwa babao. Kwa sababu Isaka alimwambia Esau ambaye ndio mzaliwa wa kwanza. Mama akasikia. Mama na yeye alimpenda Yakobo, akamwambia Yakobo, baba yako amemwambia ndugu yako hivi, lakini wewe ingia kwenye zizi, chukua mbuzi wawili walio wema, nikutengenezee chakula kizuri, upeleke kwa baba yako ukapokee mbaraka kabla kaka yako hajaja. Anasema nitafanya chakula kitamu namna ile apendayo baba. Kumbuka, chochote unachokifanya kwa ajili ya Mungu ni muhimu ukifanye kwa namna ile Mungu anavyotaka. Lazima ufanye katika mapenzi yake. Kama ni kutoa, tutoe namna ile Mungu anataka, namna itakavyompendeza Mungu, namna ya mapenzi yake.
Mama anasema lete nifanye chakula kwa namna ile apendayo babako, namna ile atakayekifurahia, namna ile impendezayo, chakula kitamu. Leo hii tunamtumikia Mungu ovyo ovyo tu tunavyotaka sisi. Tunamtolea Mungu ovyo ovyo tu tunavyotaka sisi. Tunafanya mambo kwa Mungu ovyo ovyo tunavyotaka sisi. Lazima tutafute mapenzi yake vile Mungu anavyotaka ili impendeze yeye. Maana ukimpelekea chakula mradi chakula sivyo anavyotaka, hata baraka haitatoka. Hata baraka haitatoka. Ndio maana Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30 anasema ukinidharau, yani Mungu anasema ukinidharau na yeye atakufanya wewe si kitu. Mtu yoyote anamdharau Mungu, Mungu anasema na yeye atamfanya kwamba si kitu. Na Mungu ndicho alichomfanya Esau. Esau alimdharau Mungu na Mungu akamfanya yeye sio kitu. Akamnyima kibali kwa mama yake. Mama akampenda Yakobo. Sasa wakati mama anamwambia Yakobo afanye hilo tukio, Yakobo akashtuka. Unajua wengi sana tunamlaumu Yakobo kwamba huyu alikuwa muongo, alikuwa muongo, amemdhulumu ndugu yake. Lakini angalia ule mstari wa 11 na wa 12. Yakobo akamwambia Rebeka mama yake, mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si mbaraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi. Nani mwenye makosa? Yakobo ni kama vile ameshajua kwamba anasema hapa mi nafanya udanganyifu na nitapata laana mama badala ya kupokea mbaraka. Ni kama anamwambia mi sitaki haya mambo, mi sitaki mama. Mama yake anamwambia nisikie sauti yangu, laana hiyo na iwe juu yangu mimi, lakini wewe fanya mimi ninavyokuelekeza, fanya hivyo. Ujasiri mama aliupata wapi wambaka akubali tendo la udanganyifu lifanyike na akubali kubeba hiyo laana? Aliupata wapi huo ujasiri? Unataka kujua? Fungua hiyo sura ya 25 ya kitabu cha Mwanzo, ule mstari wa 22. Anasema watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Mama hapa alinasa hapa. Unajua ndani ya tumbo lake Biblia inasema kulikuwa kuna vita huko. Na mama anajua watoto wanavyocheza huko. Akaona hii hali sio ya kawaida. Hakwenda kwa mganga wa kienyeji, hakwenda kwa mtu yote, akaenda kumuuliza Bwana kulikoni. Na Mungu akamjibu. Mungu akamjibu akamwambia, ndani ya tumbo lako kuna mataifa mawili. Imagine Mungu anaona mataifa, wewe unaona nini? Wewe unaona mtoto, si ndio? Mtoto yoyote anapokuja anakuwa amebeba kitu cha ziada kutoka kwa Mungu. Kuna kitu Mungu alichombebesha cha kuja kufanya kwenye ulimwengu huu. Ndio maana wazazi mmepewa kama custodian, waangalizi tu wa kumlea huyu mtoto. Kuna kitu chake Mungu amekiweka. Kwa hiyo wakati Rebeka anawaona hawa ni watoto tu, Mungu anaona mataifa mawili kule ndani. Anamuumia hiyo, anamuuma sikio, anamwambia kuna mataifa mawili huko ndani, kuna makabila mawili huko ndani, na kabila moja ni hodari kuliko lingine. Alafu anamwambia neno lingine la msingi kwamba mkubwa Atamtumikia nani? Mdogo. Mama akanasa hiyo. Ndio maana sasa ukija huku, wakati Isaka anamwambia mzaliwa wa kwanza kama ilivyo desturi, nenda niletee mawindo nije nikubariki. Mama aliposikia hivyo, na kule Mungu alishamnongoneza akamwambia mkubwa atamtumikia mdogo, mama alipata ujasiri wote wa kumwambia mtoto mdogo kwamba hakikisha umefanya nini, umeniletea mbuzi hawa wema, tumpelekee baba yako ili akubariki. Maana mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Na kabila moja litakuwa hodari. Mama akawa anapata hisia hapa kwamba huu hodari inawezekana utakuwa kwa mdogo. Inawezekana huyu mdogo ndio atakuwa taifa, maana yako mataifa mawili, taifa lingine huyu labda ndio atakuwa taifa imara. Kwa hiyo ule msisitizo wa ndani, unajua wakati mwingine kuna mambo unayahisi ndani, ukiambiwa uthibitishe huwezi, lakini unayafeel ndani. Ndipo mama alipokuwa na feel. Unajua mama anaweza akaanza anajisikia shida namna hiyo, lakini mtoto wangu kama hayuko vizuri, hayuko vizuri. Baada ya muda unashangaa mtoto kweli anaugua. Lakini mama alishaanza kupata hisia kutoka ndani. Ukimwambia kuthibitishie hawezi. Lakini baadaye utayaona tu matokeo kwamba alichokuwa na feel ni kweli kwamba mtoto hayuko vizuri. Mtoto hayuko vizuri. Anaweza hata mtoto wake awe anasoma mahali pengine yuko mbali huko, mama akakaa tu akahangaika, anasikia, anasema mwanangu sijui huko aliko vipi. Akipiga simu anaweza akasikia kuna kitu kimeendelea ambacho sio kizuri kwa mtoto wake. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ana connection fulani pamoja na yale aliyoambiwa na Mungu, lakini alikuwa ana hisia za kimama mama, asiambia hapa kwa Yakobo lazima fanya ufanyavyo, lakini kwa Yakobo lazima. Kwa hiyo akamwambia laana hiyo mimi niko tayari kuibeba mwanangu, lakini wewe fanya, sikiliza sauti yangu. Ambia mama, mimi kakaangu ana malaika na manyoya manyoya namna hii, nikienda baba akinishika, akamwambia usiwe na shida. Akachukua ngozi ya ng'ombe akamvisha kabisa, akamvisha, akatengeneza, akamwambia nenda. Mwambie nenda. Anakwenda Isaka machane na mcheza. Unajua Biblia inasema alikuwa haoni, kwa hiyo alikuwa haoni. Anamwambia mwanangu, Yakobo anamwambia baba, mimi hapa nimekuja Esau mtoto wako, mzaliwa wa kwanza wako. Nimekuletea chakula ili unibariki. Anambia, mwanangu, mbona umekuja haraka sana? Yaani mara hii umeshakwenda kuwinda na umekuja umetengeneza, mbona haraka sana? Anamwambia ni kweli, kwa sababu Bwana Mungu wako Bwana Mungu wako ameniwezesha. Imagine mtoto anavyojua kupita mle kwa baba yake. Anambia baba, usishangae. Ni kwa sababu tu Bwana Mungu wako unayemtumainia ameniwezesha nikapata mawindo haraka, nikakutengenezea na mimi nimekupa, nahitaji unibariki. Baba yake akamwambia sogea hapa karibu, nikupapase kwanza, nihakikishe, nithibitishe. Na ndio maana hata Biblia inatuambia tuzipime roho, tuzichunguze, tuone kama zimetokana na Mungu. Chunguze mchungaji wako, mchunguze nabii wako, sio unapokea pokea tu, angalia kama roho alionayo inatokana na Mungu aliye hai. Sio dhambi, sio dhambi. Japo siku zetu za leo manabii hawataki kuuliza maswali. Wewe ushakuwa muasi, ushakuwa nimekuuliza tu uasi wa nini tena? Nimekuuliza kutokana na neno ulilotufundisha. Unaniambia ninywe mafuta, ninywe mafuta. Haya mambo yanatoka wapi? Nabii yanatoka wapi? Sio dhambi, sio dhambi. Unaniambia nichukue mawe haya sijui ndio ya upako, unaniuzia shilingi sijui elfu ngapi kwamba mawe ya upako ya Daudi ndio nitampiga Goliati. Huyo Goliati namuona kwa macho yapi nabii? Kwa macho sio dhambi. Anasema chunguzeni. Isaka akamuita akamwambia njoo. Akampapasa papasa, akasikiliza na sauti, akasema sauti ni ya Yakobo. Lakini nikipapasa papasa hivi manyoya manyoya haya mikono inaona huyu kama ni Esau. Lakini bado alipigwa changa la macho.
Baba akamwambia sogea, akaanza kuachilia baraka, akaanza kuteremsha mzee wa watu. Teremsha baraka za mzaliwa wa kwanza, teremsha, teremsha, teremsha. Yakobo kainama, tunamwambia teremsha, teremsha, teremsha. Lakini nikajiuliza, unajua nikajiuliza swali. Kwa nini baba ndio anatoa baraka, mama asitoe baraka? Kwa nini? Kwa nini baraka ni baba? Nilimuuliza hilo swali mke wangu, akaniambia hivi. Manake mimi tukiendaga kwa babangu tangu enzi hizo, lazima nikiwa naondoka nitapiga magoti, nitamwambia baba nibariki. Huwa siendagi kwa mama. Akaniambia na watoto wangu mpaka kesho wakiendaga nawaambia tunaondoka, nenda pale pigeni magoti babu yenu awabariki. Akaniuliza mke wangu, kwa nini unawaambiaga watoto wako waende kwa babu yao na sio kwa bibi yao? Nikamwambia hata mimi jibu sina. Mpaka leo mtoto wangu anajua tukifika kwa babu yake tu kabla hatujaondoka, ambia babu nibariki. Babu yake anamwekea mikono, anasema maneno anayosema pale, tunaondoka zetu. Na mimi hali kadhalika, kinaga pale na mke wangu naambia baba tunapiga magoti hapa na mke wangu tubariki. Anazungumza maneno yake, tunaondoka zetu. Kwa hiyo Isaka akaachilia mbaraka. Na ndipo ujue anatoka tu sasa Yakobo, Esau anaingia. Anamwambia baba, nimekuletea chakula kizuri kitamu kipendacho, nibariki. Isaka anasema ai ai ai, wewe nani? Sasa mimi Esau mzaliwa wako wa kwanza. Anasema basi ndugu yako ni nani aliyoingia hapa amechukua mbaraka huo? Ndugu yako atakuwa amekuja hapa Yakobo, na nimembariki. Alafu anasema hivi, kwa hakika atabarikiwa. Nimembariki na atabarikiwa. Lakini Biblia inasema Isaka alitetemeka tetemeko kuu. Unajua tetemeko kuu, maana baraka ndio ishatoka hivyo, hairudi tena, imeshatoka. Hapo ninaona nguvu ya maneno, nguvu ya ulimi. Aliamini kwamba nikishatamka imekuwa. Wewe kama baba unatamka nini kwa watoto wako? Inawezekana unaachilia maneno mabovu mabovu tu, unaachilia laana laana tu. Hapana, kama baba tambua una wajibu wa kutamka baraka juu ya watoto wako. Na nyinyi watoto zitakeni kwa nguvu kwa baba zenu. Kama haelewi mwambie wewe kinywa chako kimebeba mamlaka ya ajabu sana kutoka kwa Mungu. Umekuwa commissioned.